Cornflower ni zao zuri, tuseme linatumika kama mboga, lakini kwa mtu wa kawaida, lakini pia haswa kwa watu wanaokuwa na shida ya mambo ya presha na sukari. Na upikaji wake, ili uweze kuifaidi vizuri, unatakiwa kuichukua jinsi ilivyo, unaiosha vizuri, unaichambua, unachukua karoti pia unakata na kitunguu kidogo unakata, halafu unachemsha kwa muda mfupi sana. Kama una siagi unaweza ukatumia siagi, lakini pia kama una maziwa unaweza ukatumia maziwa kidogo kama robo kikombe. Kwa hiyo chemsha, ukaiepua, unaweka chumvi kwa mbali. Kwa mtu mwenye, au usiweke chumvi kabisa, kwa mtu mwenye shida ya presha au sukari akiitumia ni nzuri, inamsaidia kurekebisha mambo ya sukari na presha mwilini. Ni nzuri sana kwa afya ya binadamu. Nilichojifunza kwanza, cha kwanza nimempongeza sana sister kwa jitihada hii, lakini sambamba na hiyo mimi nimekuwa mtumiaji na ni mpenzi wa hichi kitu, wa hii mboga, lakini pia napenda kutumia pia kwa watu wengine kwa ajili ya kutunza afya zao, licha tu ya kuwa na shida ya presha au sukari, lakini ni nzuri kwa afya ya binadamu kutokana pia na ubora wake na hata ulaji wake. Unapoitafuna testi yake, kwanza unapoitafuna mdomoni, kama unatafuna inakuwa ni kama aina ya uyoga au kama kebichi. Na pia hichi kilimo mimi kwangu nimekipenda. Mara nyingi natumia kununua sokoni, lakini baada ya kujifunza mambo ya kilimo hai nimeona dhana hii niichukue pia na mimi nijaribu kulima hili zao. Kwa hiyo kwa upande wa Dodoma na mimi nilivyofika nimenunua mbegu dukani. Sina uhakika sana kama hiyo mbegu walioniuzia ni ya kilimo hai, ninahisi ni hybrid, lakini baadaye ninategemea kutafuta mbegu ambayo ni ya kilimo hai organic, na ninatamani niilime Dodoma kwa sababu wateja walioko sokoni, baada ya kutembea tembea, wateja walioko sokoni, kwa mfano soko la Majengo Dodoma, wananunua kutoka Arusha, na nimeona ni vijana wawili tu ndio wanaouza hizi cornflower. Kwa hiyo mimi nimehamasika, nimeona kwenye saiti yetu tuna eneo la bustani ya miti ya matunda, lakini pia na mboga mboga, mtumba. Kwa hiyo nimeshamwaga, nimeshaotesha tayari na nimepandikiza na ninategemea kuvuna, licha ya kutumia tu kwa ajili ya masista, lakini pia niweze kuuza kwa sababu nimeona kwamba ni zao lenye tija ambalo linaweza kunipa faida kubwa. Kwa Dodoma nimejaribu kuona kebichi kimoja hicho au cornflower moja ambayo naishika kama kipisi cha mche mmoja kwa sokoni, hata kama kiwe na ukubwa kiasi, udogo kiasi gani, hakiuzwi chini ya 2000, kuanzia 2000 mpaka 3500 kimoja, ambapo pengine hicho kimoja labda kina nusu kilo au saa nyingine robo. Kwa hiyo nimeona pengine ni zao ambalo pia linaweza likanipa faida, lakini pia likasaidia watu wengi kutokana na manufaa yake mwilini mwa mwanadamu.